Sasa rasi na uongozi wa mkoa ndio umekuja umpe hii miti 10 ili akamaliza form 4, sio akimaliza wakati anafanya mtihani wa form 4 na sisi tunatarajia atafaulu. Maana yake huyu tayari ana milioni 1 mfukoni na mikarafuu inazaa mwaka mara mbili, mzao mdogo na mkubwa. Kwa maana tunatarajia huyu atakuwa na milioni 2 au kama itapungua kidogo kwa mwaka ule ambaye anafanya mtihani. Milioni 2 zina maana kubwa kwetu sote. Milioni 2 kwa mwanafunzi huyu mmoja, fedha ile mzunguko wake lazima utakwenda benki, hilo lazima. Lakini milioni 2 yeye mwenyewe yule mwanafunzi ikiwa amekwenda 5 6 amefaulu, maana yake anaweza kutumia milioni 2 ile ile yake kujifanya nini? Kujisomesha. Hatakudai wewe kwamba mama wewe sasa mimi ndo nahitaji uniform, nahitaji daftari, nahitaji, kwa sababu pesa yake yeye mwenyewe anayo. Na ndio maana sisi tukajiita Jisomeshe na Mkarafuu. Sasa kuna katabia fulani hivi wazazi wanaambia, bwana wewe ukienda kule kwanza andika matusi kwenye karatasi ya mtihani, andika ovyo ovyo, usifaulu, mimi baba yako sina uwezo wa kukusomesha. Ile kitu sitaondoka jamani, eh? Itaondoka automatic. Kwa nini? Kwa sababu unajua mimi sina haja ya kutoa kitu changu mfukoni kwa kumsomesha nani? Huyu anayo mali yake anayojisomeshea.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru uongozi wa mkoa ukiongozwa na RC kwa programu hii ya Somesha kwa Mkarafuu. Tunashukuru leo hapa maeneo yetu kwamba wanafunzi wetu kidato cha kwanza wanapata mkarafuu. Tunashukuru sana sisi kama wazazi, sisi kama viongozi, tunashukuru viongozi wetu kuwaunganisha wadau kwa lengo la kusaidia zoezi hili. Kwa hiyo sisi tunapokea na niwaombe wazazi kwamba tuwasaidie vijana hawa na miche hii tutachukua bure. Vijana kadri wanapokuwa masomoni, na hii miche inatakiwa nayo itunzwe ikue. Watakapofika hatua ya chuo, maana yake kwamba hii miti nayo inazaa. Kwa hiyo twende tukaitunze miti hii. Tukaona kwamba tumepewa pia pesa, basi tukaende tukaitupa bila kuzuri. Niwaombe sana wazazi wenzangu kwamba twendeni tukaitunze miti hii ili iweze kuwasaidia watoto wetu. Tunashukuru sana zoezi hili bado tunalihitaji, kwa sababu sisi maeneo yetu ni mengi makubwa bado hayajajaa.